Yes, mdau wangu, nakuja na boma jipya kabisa ili hapa ili. Liboma lipo Chanika Masantula mdau wangu, jiji la Dar es Salaam. Ni boma lenye vyumba vinne vya kulala. Kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko, ina store na public toilet. Haya ndo mandhari kama tunavyoona mdau wangu, na ndo majirani zao mdau. Boma lipo sehemu pakishua kabisa mdau wangu, ndo majirani zake kama tunavyoona jinsi kulivyo mdau wangu. Ni sehemu safi kabisa ya kuishi. Boma lenye vyumba vinne linauzwa kwa bei poa kabisa mdau wangu. Bei yake ni milioni 13 tu mdau wangu. Boma lipo mjini kabisa. Mwenyewe amekwama, anaamua kuliuza mdau wangu. Tunaingia ndani ya boma kuangalia mandhari yake jinsi yalivyo mdau. Haya ndo mazingira ya sitting room mdau kama tunavyoona, boma la kisasa kabisa mdau wangu, boma jipya mdau wangu. Haya ndo mazingira yake, ni sitting room na hii ni dining. Tunaenda katika upande wa vyumba mdau wangu. Hiki ni chumba cha kwanza kama tunavyokiona mdau wangu. Ni vyumba vikubwa sana mdau wangu, boma jipya mdau wangu. Na hiki hapa tunakuangalia ni usawa kutokea usawa wa nje mdau wangu, mlango wa uani. Na hiki kinachofuatia mdau wangu ni chumba cha pili. Vyumba vikubwa sana mdau wangu. Na hiki kinachokifuatia mdau wangu ni chumba cha tatu. Vyumba vikubwa sana mdau wangu kama tunavyoona. Hii ni public toilet. Safi kabisa mdau wangu. Na hii hapa ndo chumba master mdau wangu kama tunavyokiona, mazingira safi kabisa mdau wangu. Na hizi ndo public toilet hizi mdau wangu. Boma ni safi na boma ni jipya kabisa mdau wangu. Lipo Chanika Masantula, jiji la Dar es Salaam. Kutoka road mdau wangu ni mita chache sana. Hii upo ni upande wa uani mdau wangu. Boma liko sehemu safi kabisa, liko kwenye baba mtaa. Yaani mdau wangu li boma sio la kuliacha. Bei yake ni milioni 13 tu mdau. Karibu Chanika Masantula, tujipatie boma jipya ili hapa linauzwa kwa bei poa kabisa. Wote mnakaribishwa.